Karibu tena kwenye video yetu ya leo. Leo tutazungumzia mada muhimu sana, hasa kwa afya ya wanawake. Sababu kuu tatu zinazoweza kusababisha kutokwa na uchafu ukeni. Kama kawaida, kama unavutiwa na mada zetu kuhusu afya, hakikisha umejiunga na chaneli yetu na kubonyeza kengele ili usipitwe na vipindi vijavyo. Basi twende moja kwa moja kwenye mada ya leo.
Maambukizi ya bakteria, bacterial vaginosis.
Sababu ya kwanza ni maambukizi ya bakteria au bacterial vaginosis. Hili ni tatizo linalotokana na kubadilika kwa uwiano wa bakteria wazuri na wabaya kwenye uke. Wanawake wengi hukumbana na hali hii bila kujua, na mojawapo ya dalili ni kutokwa na uchafu wa rangi isiyo ya kawaida kama kijivu au kijani pamoja na harufu kali. Kama unasikia harufu inayofanana na samaki, huenda ukawa na bacterial vaginosis na inashauriwa kumtembelea daktari ili kupata matibabu. Maambukizi ya fangasi, candidiasis. Sababu ya pili ni maambukizi ya fangasi, hasa fangasi aina ya Candida. Hali hii mara nyingi huleta uchafu mweupe mzito unaofanana na jibini au maziwa yaliyoganda. Pia inaweza kuambatana na muwasho mkali na hata maumivu wakati wa kukojoa. Maambukizi haya husababishwa na mambo kama matumizi ya antibiotics kupita kiasi au mabadiliko ya homoni. Ni muhimu kutambua dalili mapema na kupata matibabu sahihi. Magonjwa ya zinaa, sexual transmitted diseases. Sababu ya tatu ni magonjwa ya zinaa kama vile kisonono au chlamydia. Magonjwa haya yanaweza kusababisha kutokwa na uchafu wa rangi ya njano au kijani pamoja na harufu kali. Kama vile ilivyo kwa bacterial vaginosis sahihi. Harufu inayoambatana na uchafu inaweza kuwa kali na mara nyingi hutokea pamoja na dalili nyingine kama maumivu chini ya kitovu au wakati wa kukojoa. Ikiwa unahisi una dalili hizi, ni muhimu kufanyiwa vipimo haraka ili kuhakikisha hali yako inashughulikiwa mapema. Kwa kumalizia, ni muhimu kufuatilia afya yako ya uzazi na kuweka aibu pembeni. Uchafu usio wa kawaida ukeni ni ishara kwamba mwili wako unajaribu kukuambia kitu, hivyo ni bora kutafuta ushauri wa kitaalamu mapema. Kumbuka, uchafu wa kawaida ni sehemu ya maisha ya kila siku ya wanawake, lakini mabadiliko yoyote ya ghafla yanapaswa kuchunguzwa. Asante kwa kutazama. Kama umependa video hii, tafadhali ipende, isambaze na ujiunge na chaneli yetu kwa maudhui zaidi kuhusu afya. Na kama una maswali yoyote, usisite kuyaacha kwenye sehemu ya maoni hapa chini. Kwa sasa, tukutane kwenye video ijayo.